Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana Mtakatifu wa Israeli. Kwa kweli mabaki nao ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu. Maana watu wako, ee Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani, ni mabaki tu watakao rudi. Kuangamiza kumekusudiwa kunakofurika kwa haki, kunakofurika kwa haki. Kwa maana Bwana wa majeshi atayatimiza maangamizo yaliyokusudiwa katika nchi yote. Kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi: enyi watu wangu mkaao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kuliinua gombo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuangamiza. Na Bwana wa majeshi ataamusha mjeledi juu yake, kama vile alivyo wapiga Midiani karibu na jabali la Horebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari naye atainua kwa namna ya Kimisri. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake na nira yake shingoni mwako. Na nini nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Amefika Ayathi, amepita kati ya Migroni, ameweka mizigo yake huko Mikmashi. Wamevuka kivuko, wamekwenda kulala katika Geba. Rama unatetemeka, Gebea Gibea wa Sauli umekimbia. Piga kelele tena, ee binti Galimu, sikiliza, ee Laisha. Ole wako, ole wako maskini Anathothi, Madmena na ni mkimbizi. Wenyeji wa Gibimu wamejikusanya wakimbie. Siku hii ya leo atasimama huko Nobu, anatikisa mkono wake juu ya mlima wa binti Sayuni, mlima wa Yerusalemu. Angalia Bwana, angalia Bwana, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutikisa, kutisha, nguvu za kutisha, samahani. Nao walio warefu wa kimo watakatwa, na hao walioinuka wataangushwa chini. Naye atavikata vichaka vya misitu na kwa chuma, atavikata vichaka vya msitu kwa chuma, na Lebanoni utaanguka kwa mkono wake aliye mwenye uweza. So wale tusiogope, maana tuko katika mikono ya Mungu. Yaani sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, kwa maana alisema kwamba wana Israeli ni shamba lake, it is his vineyard. So the Lord has planted his vineyard, and when we shall continue trusting in him, the Lord will rescue us from the hands of our enemy. That's what the hope we have been given by our Lord who is our maker. Tumepata ile tumaini katika kweli, maana Isaya alionyeshwa na akaambiwa kwamba watu wahubirie watu wote wa Israeli, yaani Waisraeli sisi na nyinyi nyote wa Kenya na Wakristo wote ambao tunamtegemea Yahweh katika nguvu zake, maana mkono wake ukiwa juu yetu hatutashindwa. Praise God. So we are going to be assisted by Yahweh if we shall run unto him and trust in him, yaani tumtumainie yeye wala tusitumainie katika nguvu zetu. Mungu yuajua yale ambayo tunayopitia, tulio katika taabu yoyote ile. Isaya anatuhubiria hili neno kwamba hata kama tulianguka katika mikono ya wale watesi wetu, yaani tukawategemea ambao ni wanaotubebesha mizigo, Mungu ataitua hiyo mizigo na atatupumzisha. Tutakuwa katika mkono wake aliye na uweza. Thank you, asante. This is a message of hope. Hili ni arafa ama ujumbe wa tumaini katika kwa watu wote ambao tuko katika hali yoyote ile ambao ni kupigwa katika hali ya kifedha, katika hali ya kielimu, yaani mambo yameshindikana sana. Tujue kwamba Mungu anajua na atatusaidia. Asante sana, tupate hii message itusaidie watakaotazama wasome katika kitabu cha Isaya, Wakristo wote, Isaya chapter 10 verses 20 to 34, na kitatupa tumaini sote sana. Subscribe this message if you have not subscribed.
From the YouTube, I'm Solomon Mutembei 35082. That God will bless you and inspire you more through the messages that it is there. They are there in YouTube channel, my YouTube channel. Thank you. Thank you, my viewers. Thank you for listening.